YU WAPI?
Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha YU WAPI. Naitwa Anna Malia. Kipindi hiki cha YU WAPI kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu za waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote anayetozwa ndugu au jamaa alipotea anapokuja kutoa taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaji wakati anapotea.
Mimi Christopher Agustino Kingazi, mkazi wa Mbezi ya Kimara. Nimepotelewa na mdogo wangu James Agustino Kingazi mwenye matatizo ya afya ya akili, mwenye umri wa miaka 22. Amepotea tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Amepotea majira ya saa 1 ya jioni maeneo ya hapo hapo Mbezi ya Kimara. Katika harakati za kutaka kumkamata akakimbia kusikojulikana. Tumemtafuta lakini hatujamuona. Yeyote atakayebahatika kumuona atoe taarifa kwenye namba zifuatazo au kwenye kituo cha polisi kilicho karibu naye.
Mimi Priska Vincent ninaishi Kiwalani. Nimepotelewa na mwanangu Yefune Joseph mwenye umri wa miaka 14, ana matatizo ya afya ya akili. Aliondoka tarehe 24 asubuhi baada ya kunywa chai. Yeyote atakayemuona tuwasiliane kwa namba ya simu 0677542813 au ampeleke kwenye kituo chochote cha polisi alicho karibu nacho.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha YU WAPI. Naitwa Anna Malia na watakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.